Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ujirani mwema. Udugu. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha leo hapa tukiwa na afya tele na wenye furaha kubwa. Nakushukuru wewe pia kwa kuacha shughuli zako ukakubali kuungana nasi kwa kuwa mgeni rasmi na kutuzindulia katiba, kanuni na cheti cha usajili wa kikundi chetu ambacho kwetu sisi ndio kikundi chenyewe. Tunasema asante sana na Mungu akubariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ujirani Mwema ni kikundi cha hiari cha kijamii na kiuchumi kisichofungamana na upande wowote, kinachoundwa na wanachama 25 majirani wanaoishi na waliokuwa wanaishi Tabata Kisiwani wakati wa uzinduzi, wakati wa uanzishwaji wa kikundi hiki. Lengo likiwa ni kuinua uchumi wetu kwa manufaa ya kila mwanakikundi na taifa kwa ujumla, na kufarijiana au kushirikiana wakati wa shida na raha. Historia ya kikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la kuunda kikundi hiki lilikuja mara baada ya wajumbe watano kukutana katika matukio mawili mfululizo ya msiba wa majirani zao kwa lengo la kuwafariji. Wajumbe hao katika matukio hayo mawili walikuwa na utaratibu wa kununua au kubeba vinywaji vyao na kwenda kwa jirani yao kumfariji kwa njia ya kuwa na maongezi, hasa wakati wa jioni, kama namna ya kumpa faraja. Utaratibu huu ulionekana ni mzuri, wenye kuonesha kujali, upendo, undugu na ujirani wenye manufaa. Wajumbe hao waliona ni vyema utaratibu huo ukaendelezwa kwa kuwekewa utaratibu rasmi kama kikundi, lakini pia kuwa na wanakikundi zaidi watakaonufaika na mazuri hayo. Kwa kuwa jambo hili lilikuwa jema, taarifa zake zilienea kwa haraka sana kwa majirani, na kiukweli walio wengi walitamani kujiunga kwenye huo utaratibu, na hapo ndio ukawa mwanzo wa Ujirani Mwema. Mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020, kikao cha kwanza kilifanyika kwa lengo la kuweka utaratibu wa kikundi chetu, na ama hakika Mungu mkubwa, kwani alitukutanisha wote wenye nia njema, upendo, wapenda mafanikio, amani na hatimaye kuendeleza na kuboresha lengo la waanzilishi. Kwani tungekutana watu wenye malengo tofauti, ninaamini kabisa leo tusingekuwa hapa katika uzinduzi huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atushike mkono na kuzidi kutuongoza, kwani bila yeye tunaamini hatuwezi kitu. Kwenye kikao hicho cha kwanza, mambo mengi yalijadiliwa na kufanyiwa maamuzi, ikiwemo kupata viongozi wa mpito, kuwepo kwa taratibu za kutuongoza, yani katiba na kanuni, nani anakuwa mwanakikundi na idadi ya wanakikundi. Wajumbe walienda mbali na kutaka umoja wetu uwe zaidi ya kufarijiana na kuangalia namna bora ya kuinuana kiuchumi kwetu sisi wanakikundi moja moja na taifa kwa ujumla. Taratibu zote za usajili kwa kikundi zilifuatwa, na mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 kikundi chetu kilipata barua kutoka ofisi yako ya kututambulisha kikundi chetu kwa msajili wa vyama, Wizara ya Mambo ya Ndani. Mpaka sasa kikundi hiki kimesajiliwa na kinafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria za nchi.
Sasa ulikuwa unasikia, ukisikia panyarodi eti wazee au watu wakubwa akina baba kama mimi, ukisikia panyarodi unaanza kurudisha mpaka. Lakini mimi imenitia moyo hasa kwa wana Ujirani Mwema wa Tabata Kisiwani, kwa umoja huu. Ninaamini kabisa umoja huu ambao mnao nyinyi hauishii tu kama vile mlivyosema kwamba kwenye shida na raha. Maana yake hata kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba eneo lenu lile linalowazunguka, maana yake nyinyi ni rahisi zaidi kuwasiliana. Kama mmeweza kufanya jambo kubwa hivi kwamba chama au kikundi kina wanachama 25, lakini mmejiorganize kwa kupitia umoja wenu na namna ambavyo mmejiwekea utaratibu wa kukutana mara nne kwa mwaka, maana yake kila robo, si ndio?
Na mpaka mmefikia mahara mmekusanya michango ambayo inafikia milioni 25, sio haba. Lakini bado mmeenda mbele zaidi, kwamba tusisubiri tu kwenye shida, labda mtu kwamba amefiwa au anaumwa yuko hospitali, lakini nyinyi mmeenda mbele zaidi. Maana yake wakati tunafika hapa, katibu tawala wangu akawa anasema, hiki kikundi bwana, inabidi na mimi nitafute eneo na mimi ninunue nihamie huko. Sasa sina hakika kama viwanja bado vipo. Sina hakika kama Dasi kiwanja atapata. Lakini maana yake kwa mtu yeyote ukiona kwamba kuna eneo watu wameshikamana mpaka kutengeneza kikundi na mpaka wanaamua kukutana, wanabadilishana mawazo, maana yake inafanya mfahamiane zaidi. Lakini mmekuwa na hicho kikundi mmekiformalize kwamba watu sasa ajue mtu kwamba liability yake ni nini kwa kile kikundi, na kwamba ili uendelee kuwa mwanakikundi na unufaike na kikundi lazima ufanye 1, 2, 3. Usipofanya maana yake unafika mahali unapoteza sifa. Lakini jambo ambalo mimi limenifurahisha zaidi lingine ni pale ambapo tumefikia uamuzi wa kuwezeshana, kukopeshana. Maana yake ni kikundi ambacho sasa tunainua kulingana na shughuli mnazozifanya. Maana yake yule ambaye anahitaji pengine apanua hata biashara yake, maana yake kupitia kikundi hiki anaweza akafanikiwa kama atakuwa na nidhamu ya fedha. Maana yake kati ya hizo mmeeleza kwamba mmeshakopesha karibu milioni 16 kati ya zile ambazo mmechanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwamba kikundi hiki kina mwelekeo mzuri, na ni kwamba bado ndio kimepata kwanza usajili. Ndio leo tunaenda kuzindua hizi katiba na kanuni. Manake ukiangalia mbele kama miaka 5 ijayo, unaweza ukaona kwamba kikundi hiki kama ambavyo yalivyo malengo yenu, kwamba mnataka mjielekeze kwenye kuwekeza zaidi kwenye maeneo pengine ya kilimo, biashara mbalimbali, na haya yote ufugaji, yanawezekana.
Asanteni sana kwa uvumilivu mkubwa mliouonyesha kwa huu muda wote wa hili zoezi. Lakini shukrani kubwa kubwa kabisa ziende kwa mgeni rasmi, kwa sababu kwa kweli aliyoyafanya mimi sikuyategemea. Mtu mwingine angeweza akazindua tu akaondoka, lakini kasema ngoja nimgawie mmoja mmoja, na amesalimiana na kila mwanachama. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu akubariki sana. Sisi wana Ujirani Mwema hatuna maneno mengine zaidi ya kuongea. Tutaongea, mwisho wa siku tutaonekana tumeongea maneno tumeharibu. Kwa kweli asante sana, na ndio maana tumekupa na hiyo katiba, kwa sababu nimeona katika hotuba yako kama umeguswa. Nafikiri vikundi vipo vingi katika wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala ni wilaya kubwa nafikiri kuliko zote Tanzania, sio? Ni wilaya ya kwanza. Kwa hiyo vikundi vipo vingi, lakini umeguswa na Ujirani Mwema kama nyinyi, naona kama mna mwelekeo sahihi. Sasa na sisi tumekukabidhi jembe hilo, ukawafundishe na wengine huko ili waweze kuwa kama sisi. Baadaye nchi nzima inaweza ikafuata huu mwelekeo, taifa likanufaika kwa kupitia haya tu yaliyofanyika leo. Kwa kweli tunakushukuru sana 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 sana, lakini tunajua una majukumu mengi ya kitaifa na leo ni siku ya weekend, lakini ukasema ngoja tu nitafute muda niwafikie hao watu kwa sababu ni wananchi wako wa Ilala. Kweli tumekuja kufanyia huku ni Kinondoni, si ndio? Lakini sisi ni wananchi wako kutoka kata ya Tabata, mtaa ule wa Tabata Kisimani. Ulizungumzia neno fulani la namba za makazi yetu.
Bahati nzuri, nafikiri bahati nzuri kule kwetu kama namba zile zilishawekwa, si ndio? Nafikiri ndio ilikuwa sijui ndio wilaya mfano Tanzania au ni kata mfano, sijajua. Kule kwetu sisi tayari hicho kitu tunacho, tunaona kwenye TV tu. Hivi tulipotamka hapa hii mitaa na nyumba, tena nyumba kwangu nafikiri namba 8. Sijajua na wengine lakini vilishawekwa, serikali itusaidia. Kwa hiyo sisi ile 8,000 nafikiri tumeepuka. Lakini tunakuahidi kuna jambo umezungumza hapa la sensa kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Tunakuahidi tutaenda kuwa mabalozi wazuri sisi wana ujirani mwema, kuhamasisha wenzetu wengine huko mtaani ili kwenda kuitekeleza hii adhima ya serikali ya kupata idadi ya wananchi wa hili taifa ili kupanga mipango yake ya maendeleo vizuri zaidi. Kwa hiyo hatutakuangusha, tutakuwa mabalozi wazuri. Nafikiri tutaongoza kwa wilaya ya Ilala, tutegemee hivyo.